Kamati kuu ya Dar es Salaam, Mkutano mkuu, neno moja tu ambalo umeazimia kwenye kikao hiki.
Mkutano mkuu. Mm. Kwanza nashukuru wana Dar es Salaam yao leo wameshiriki kwa wingi kama ambavyo umeona, na lengo lao si baya, ni namna ambavyo wanaona kujenga chama cha waigizaji iwe mfano kwa vyama vingine, na umeona maazimio ni mazuri, na hii yote ni kuona namna gani tunaweza kuishi vizuri, lakini kuonesha mfano kwenye hii nchi ya kuwa chama cha waigizaji mkoa wa Dar es Salaam ni chama ambacho kiko vizuri na kina watu wanaojielewa na wana mitazamo mizuri na mikubwa. Hii yote niwapongeze viongozi wangu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu nimeona leo wamenifanyia surprise kwa ajili ya maono makubwa juu ya wanachama wao. Niseme tu wanachama wana viongozi wazuri sana ambao wanawaongoza katika wilaya zao.
Swali la pili, mgogoro huu unaathiri chama kiasi gani?
Mgogoro umeathiri sana kwa sababu hii mivutano, tungetumia muda huu kufanya maendeleo au kushauriana nini tufanye kwenye hiki chama, tungekuwa mbali sana. Kwa hiyo mgogoro huu haujaanza leo, ulianza muda mrefu, na ndio maana leo katika mkutano mkuu wamefanya maazimio ya namna ya kuona tunasogea vipi kwenye hiki chama, kwa sababu huu mgogoro umekuwa ni mkubwa sana. Ukiangalia faida hakuna na sababu hakuna. Sababu ni za kawaida tu ambazo kama mkoa nadhani leo wameona nini kifanyike kwa ajili ya kulinda heshima ya chama, lakini pia kulinda wanachama wao, lakini pia kwenda na kasi ambayo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan anataka. Anataka vijana wachapakazi wenye akili kujituma.
Inaonekana hamna utaratibu unaofuata katika uongozi wenu ambao uko madarakani. Hili unalizungumzia?
E, na hii inatokana na migogoro ambayo ipo, yaani imekuwa kutengenezeana visa na shoti ndogo ndogo kwa ajili ya kufelishana ndio imekuwa zaidi, kwa sababu kwenye migogoro siku zote hauwezi kupata maendeleo, kwa sababu mtatumia muda mwingi kugombana zaidi ya kufanya yale ambayo unastahili kuyafanya kimaendeleo. Kwa hiyo ile migogoro na shetani anapita humo humo, tunakuwa tunapishana zaidi kuliko kufanya yale ambayo anastahili kuyafanya. Tuna kazi nyingi za kuzifanya. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kujitathmini sisi sote ambao tupo kwenye hiyo migogoro, ambao tunasababishiwa migogoro au wanaosababishiwa migogoro, kujiboresha akili kwa namna gani tufanye tuweze kusogeza waigizaji wetu tunaoongoza.
Kwa hiyo machache nikutakie wakati mwema sana.
Mwisho niseme tuna deni kubwa sana kwa waigizaji, hasa wale ambao wanatamani kuingia kwenye hii kichama kwa kuona na kwa kuwa na imani ya kuwa wanataka kusogea. Sisi ndiyo dira yao na kuwa mfano kwao. Kwa hiyo tujitahidi kuacha migogoro, kusimama, kushikamana, tuache kusikia. Msikie mtu anakwambia nini, usisikie kwa mtu ukasema huyu amesema afu kaletea matatizo. Visa, migogoro inasababishwa na watu ambao hawataki mema. Niseme tu Dar es Salaam chao, tuko pamoja.